Stori yake tutamaliza lini huyu?
Ina mwendelezo hiyo.
Ah, huyu ndefu sana huyu. Sasa gwiji.
Basi imege kidogo, alafu kesho tutaiendeleza. Kibwagizo.
Haya bwana. Leo bwana, kwenye kibwagizo tuna habari njema. Stori yake ndefu bwana sana. Leo tunaye mwamba mmoja alikuwa anaitwa Fenomeno. Fenomeno ni jina moja alilipata huko nchini Italia, lakini huyu namzungumzia hapa ni mzaliwa wa tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 1976 katika mji mmoja huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Huyu si mwingine ni Ronaldo Luis Nazario de Lima. Huyu bwana alianza kuonyesha kipaji akiwa mdogo sana, isipokuwa makuzi yake alikuwa na mambo magumu kidogo. Mzee aliondoka akiwa bado mdogo, bi mkubwa akabidi afanyie kazi nyingi ili ailishe familia. Ronaldo de Lima hata viatu alikuwa hana, alikuwa anacheza peku au wakati mwingine ilimbidi avae socks au mifuko ya plastiki ndo iwe kama viatu kwake. Sasa kuna kocha mmoja alikuwa anafundisha mchezo mmoja maarufu sana unaitwa futsal. Ni mchezo mmoja unachezwa kwenye kiwanja kama ka basket hivi, ila kunakuwa na magoli afu wachezaji wanavaa raba au training shoes wanacheza. Sasa mwalimu wa ule mchezo akasema, yani Ronaldo de Lima namna tu alivyokuwa akiugusa mpira, yani first touch yake, yani ulikuwa unaona vitu tofauti yani. Kwa hiyo mwalimu anasema ilikuwa kama mchezaji mmoja hivi ambao unamuona yuko gifted, yani kashabarikiwa tangu akiwa mdogo, anacheza imagine kwenye kiwango ambacho kinastaajabisha watu wengi, na haikuchukua muda. De Lima akiwa na umri wa miaka 16 akajiunga na klabu moja inaitwa Cruzeiro ya nchini Brazil, ambako huko aliuasha sana, akavunja marekodi, akaweka marekodi yake. Alafu haikuchukua muda, mwaka mmoja baadaye akasajiliwa na klabu moja kutoka nchini Uholanzi inaitwa PSV Eindhoven. PSV Eindhoven De Lima ameichezea akiwa na umri mdogo tu, miaka 17 hapo, kakipiga na akafunga zaidi ya goli 41 kwenye mechi ya 42. Unaweza ukaimagine mchezaji alikuwa moto kiasi gani, na hakuchukua muda licha ya kwamba pale Uholanzi yeye Kiholanzi alikuwa akijui, lakini miguu yake ilikuwa inazungumza. Kwa hiyo Barcelona wakavuta waya mapema, wakamngoa kutoka PSV Eindhoven wakampeleka Camp Nou, ambako huko alienda pia akauwasha moto. Pep Guardiola mwenyewe anasema wenyewe zama hizo alikuwa akimwangalia De Lima, yani wanaona huyu kweli mtu anacheza mpira yuko mbele ya muda. Alafu Messi mwenyewe unaambiwa mzee anakwambia yeye mwenyewe kwa zamani akikaa na muangalia Ronaldo de Lima vile anavyocheza. Na haikuchukua muda pia akaondoka FC Barcelona akaelekea zake Inter Milan. Huko sasa Ronaldo de Lima ndo alikutana na majanga, kwa sababu alikuwa na uwasha, alikuwa na kiwango bora, lakini alikuja akapata majeraha ambayo pengine ndo alikuwa anaenda kuzima ndoto za Ronaldo de Lima. Huko kuwasha ndo alimpa hilo jina la Fenomeno. Na unajua linamaanisha nini? Na nafikiri kesho panapo majaliwa tukirudi na mwendelezo wa De Lima tutakuja kujua kwa nini Wataliano walimpa jina la Fenomeno, na watu wengi hawajui kwa nini Ronaldo de Lima aliongezeka kilo, alikuwa anashindwa kubalance uzito wake. Watu wengi wanamlaumu, wanajua ni kwa sababu ya starehe, kumbe hawajui alikuwa na tatizo la kiafya la thyroid ndio lilikuwa linamfanya awe vile.
Starehe kwa sababu za Brazil. Okay.
Na watu wengi wasiokijua Ronaldo de Lima bwana aliwahi kuzimia wakati wa hotelini kwenye timu ya taifa saa 9 usiku.
Okay.
Jamaa anatoa mapovu mdomoni. Wachezaji walipiga ukelele, ukunga mwingi hapo. Alafu hiyo tatizo limemkuta wako Ufaransa kudadadeki hotelini, mchezaji amekata moto. Na sio hivyo tu, De Lima aliwahi kufika stage akataka aache kabisa kucheza mpira. Mama yake ndo akamwambia yo mzee, yani Ronaldo de Lima ana mambo mengi sana Ronaldo de Lima.
Yote kesho. Kesho tunaanza saa 2 na dakika 50 kamili ili kibwagizo kiwe kipana tupate utamu wote
Kesho Ronaldo de Lima Mungu akipenda tutammalizia. Bwana ana story ndefu sana. Imagine leo kufikiria kuacha soka. Na yeye ndo anasema alikuwa ashamaliza. Ila mama mzazi Sonia akamwambia, yani wewe una changamoto hiyo unatakiwa uishinde. De Lima ndo anasema tangu hapo ndo ilipomuingia nguvu mpya.
ya kuendelea.
Na unajua kwa nini De Lima alikuwa ananyoa hapa? Ah, hiyo kesho utaipata hiyo.
Kesho hiyo, kesho hiyo, kesho. Bwana, mimi ni Peter Lugendo Lutengano Cheo alikuwepo hapa na Shon Mwambande na Chisano ndio umetoka kumsikiliza hapo. Bye bye. Kesho tena siku 12 mpaka 3 kamili.
Ambao Ni nchi ya Cape Verde. Hawafikii watu wa Mbagala.
Lakini wao wananusa nusa
Lakini wao wana yani alafu mechi yao ya mwisho wanacheza na Eswatini nyumbani. Sio watajipigia zao Eswatini, wanaenda zao. Umeona?
kombe la dunia hilo lino.
Kombe la dunia hilo Cape Verde ambao
Lakini usishangae hawa, kwani si walienda ilikuwa ni Scotland, ni nchi gani ile ambayo ina watu wachache?
Iceland.
Iceland ilikuwa na watu
Yes, Iceland ile.
Na mechi yao ya kwanza walicheza na Brazil na Argentina kwenye kombe la dunia mwaka 2018.
300,000.
Mechi ikaisha sare ya 1-1. Tena Argentina alitangulia kwa goli la Sergio Aguero kabla ya wao wale jamaa Iceland kusawazisha goli. Alafu wale ujue ilikuwa kama masiara 2016 walishiriki Euro iliyofanyika Ufaransa, wakauasha wakaja wakatolewa na Ufaransa.
Euro.
Kombe la dunia 2018 ndo wakaanza kucheza na Argentina mechi yao ya kwanza. Hiyo timu
Timu ina madaktari humo ndani, timu ina
nzima ina Soni Soni humo, Gylfi Sigurdsson.
Ile Iceland wachezaji wake ni professional.
Ila wengi
Yenye madaktari inaitwa San Marino, ile ndo timu ina hali mbaya mno. Yaani walikaa miaka kama 5 hivi hawajawahi kushinda.
hata mechi moja.
Wakuja kupata ushindi mwaka jana, yani ilikuwa ni sherehe. San Marino hao. Unakuta mchezaji ni dereva, mwingine anafanya kazi ni DJ,
Bwana muda.
Alafu ndo watu ujue, watu hawakumbuki tu.
wanaitwa national team.
Ujue kombe la dunia 2018 mechi ya kwanza Argentina walicheza nao Iceland. Argentina
Wacheza na Saudi ya 2018.
2018 Argentina wacheza na Iceland.
Okay.
Baada ya goli kusawazisha wale jamaa, Argentina kuja akapata penati. Messi akapiga, goalkeeper akaokoa. Mwaka 2022 Argentina kwenye mechi dhidi ya Saudi Arabia. 2022 tena Argentina wakapata penati mechi yao ya kwanza ya ufunguzi. Messi akafunga. Kwa Messi ana kakismati, ana zali la kutana na matuta.
Bwana, hebu kibwage kwanza, muda nao ushaenda.